Hello guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. It is a wonderful day. It is a beautiful day. Tunakutana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwana mitindo, lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Kama ni mara yako ya kwanza mpendwa wangu kuangalia video hii, basi tafadhali bonyeza maandishi ambayo yako chini ya hii video yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana kila siku tuna upload video za mishono mizuri kabisa ya kisasa inayotoka, inayotrendi, mishono yote mipya tunakuwekea hapa. Lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki ili na wao pia wakaweza kujionea mishono mizuri kabisa ambayo tumeweza kukuwekea siku ya leo. Na siku ya leo mpendwa wangu, naomba tafuta kiti, kaa chini utulie mpendwa wangu, maana siku ya leo usiscroll video hii. Yaani leo ni vitu moto. Yaani unajua maana ya moto, moto kama jua la Dar es Salaam. Maana siku ya leo nimeweza kukuandalia mishono mizuri kabisa ya kanga za enzi hizo, kanga za zamani ambazo walikuwa wanavaa mabibi zetu. Kanga hizo zilikuwa ni nzuri sana na zilikuwa zina maneno mazuri sana. Kwa hiyo kaa hapo chini mpendwa wangu, angalia mishono hii ambayo nimekuwekea hapa ya kanga nzuri kabisa za zamani. Zamani mabibi zetu walikuwa wakivaa kanga zilikuwa zina muonekano wake ni nzuri sana. Lakini pia katika kwenye asili ya uchambaji jamani, watu walikuwa wanavaa, yani mtu na mke mwenzie wanapishana maneno kwa kuvaliana kanga. Siku hizi tunachambana kwa status, mambo huwa yanabadilika. Lakini zamani watu walikuwa wanavaa kanga, mtu ananunua kanga mpya kabisa anaivaa kwa ajili tu ya kumchamba mke mwenzie. Lakini safari hii mpendwa wangu, tumekuja na mishono mizuri ya kanga. Lakini pia kanga za zamani zilikuwa zina maneno mazuri sana ya kuvutia. Kama mfano, mama nipe radhi kuishi na watu kazi, usinitafute undani, siri yangu iko ndani, dawa ya mbea kumzodoa. Umeona, kulikuwa na mambo mengi sana, yani misemo mingi sana ya kanga ambayo ilikuwepo. Lakini nikasema TZ Fashion lazima nikuletee mishono hii mizuri sana ambayo nimeweza kukuandalia ya kanga. Kanga jamani ni asili ya Kitanzania. Kanga ni nzuri na inavutia sana, na mishono yake sasa hivi inakuja kwa moto sana, kama hivi ambayo tumekuwekea hapa, mishono mizuri kabisa ya kanga. Kanga kama hiyo, kuna nyingine ni long dress, nyingine ni short dress, nyingine ni magauni ya mwendo kasi. Yani I mean kwamba magauni ni mazuri sana ya kanga. Zamani tulikuwa tunavaa kanga, lakini sasa hivi kanga huwa zinashonwa, watu wanavaa zikiwa zina maneno yake hivyo hivyo. Na unapokuwa unavaa kanga hiyo ni lazima mtu atakuuliza kanga hiyo umeipata wapi? Maana kanga hizo zilikuwa ziko zamani sana, lakini sasa hivi zimerudi kwa moto sana. Na hapa nimekuwekea mishono tofauti ya kanga ambazo zilikuwa zinavaliwa enzi hizo, lakini sasa hivi zimekuja zikiwa zina muonekano mzuri sana wa kushona, na zilikuwa zina muonekano wa tofauti tofauti, unakuta rangi ziko za aina tofauti tofauti. Lakini nikasema acha leo nikuwekee mishono hii ya kanga, lakini pia nataka tuidiscuss kwa pamoja mishono hii ya kanga ambayo walikuwa wanavaa mabibi zetu enzi hizo. Tukianzia na mshono wetu mzuri kabisa wa kanga, kuna aina huo hapo. Huo hapo mshono jamani, unaweza kuvaa long dress, lakini pia unaweza kuvaa short dress. Ni vyovyote vile ambavyo utataka. Manyama yake yanakuwa ni nje, kwa hiyo inakuwa ni ndefu au inaweza ikawa ni fupi, au pia unaweza ukavaa ndefu au fupi ukafungia na mkanda kwenye tumbo hapo, ili tu kuleta muonekano mzuri wa hiyo dress ambayo utakayokuwa umevaa. Au vibajaji jamani, hivi ni vibajaji. Vibajaji hivi watu wengi huwa wanavaga wajawazito. Unakuta wajawazito wanavaga hizi vibajaji, lakini pia unaweza kuvitengeneza vibajaji hivi kuwa kama kanga, kwa muonekano wa kanga, na ukawa umevutia sana, kwa sababu vibajaji huwa havinaga mambo mengi. Vibajaji vinakuwaga ni vizuri sana na vinakuwa vina muonekano. Unaweza kufunga na mkanda, usifunge na mkanda, lakini shingo yako ikiwa imerudi chini kidogo hivi inakuwa ina muonekano mzuri sana. Tukienda katika vazi jingine la kanga ni hilo hapo. Zote hizi ni vibajaji, kwa sababu unapokuwa unatengeneza kanga kwa mshono, ukivaa kibajaji inakuwa ni vizuri sana, kwa sababu unakuwa na muonekano mzuri sana wa kuvutia na vile mwenyewe ambavyo utakavyokuwa unataka. Tukienda na mishono mingine ndo kama hiyo, yote ni mishono ya kanga. Yani leo Tumeenda kwenye utamaduni wetu wa Kitanzania. Utamaduni kabisa wa Kitanzania wa enzi hizo, na watu walikuwa wanavaa kanga kama hivyo nilivyosema mara ya kwanza, kuchambana, nyingine pia zikiwa zina maana. Ukivaa kanga zinakuwa zina maana. Sio kanga zote ambazo unatakiwa kuvaa, lakini kanga zinakuwa zina maana. Wenyewe wana maana yao. Ukivaa kanga nyekundu wanajua ni umevaa kanga kwa ajili gani. Ukivaa ya nyeupe inamaanisha white, wanajua wenyewe kwamba umevaa kanga hiyo ikiwa ina maana gani. Kwa hiyo nimerudi kidogo kwenye utamaduni wetu wa kanga wa zamani, watu ambao walikuwa walivaa kanga, mabibi zetu walivaa kanga hizi, lakini sasa hivi zimerudi zikiwa zina muonekano wa magauni. Na magauni haya, mpendwa wangu, unaweza kuvaa sehemu yoyote, iwe ni gauni refu, iwe ni gauni fupi, ni wewe mwenyewe tu vile ambavyo utakavyotaka kuvaa, kwa sababu unaingilia nalo kokote kule. Umeenda kwenye dinner, umeenda kwenye after party, huwezi yes, unaweza pia ukavaa kanga hizi katika after party, lakini ukaweza kuzidesign vizuri sana na ukapendeza, na unaweza kuingia katika after party na mtu akawa una muonekano mzuri na mtu akatamani sana kuweza kudesign kama wewe ambavyo vile utakavyokuwa umevaa. Kwa hiyo jamani, ndani ya TZ Fashion tutakuwa tunajifunza mambo mengi sana kuhusiana na nini na mambo ya fashion. Kwa hiyo wewe tafadhali subscribe channel yetu ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, maana TZ Fashion tunaweka hapa mishono ya kisasa, mishono ya zamani kama hii. Kanga zimerudi tena zikiwa zina asili kabisa, maana unaambiwa mjasiri aache asili yake, si ndio? Ehe, watu hawawezi kuacha asili yetu ya Tanzania kuweza kuvaa kanga. Kanga ni nzuri na zina muonekano mzuri wa kuvutia sana. Ukiweza tu kushona gauni au unaweza kushona short dress au mean dress, ni vile mwenyewe ambavyo utakavyokuwa unapenda, basi utakuwa na muonekano mzuri. Hata vacation pia unaweza kuvaa aina hizi za kanga na ukapendeza sana katika muonekano wako. Na hizi ndizo kanga ambazo nimeweza kukuwekea hapa siku ya leo nzuri. Unaweza kuvalia na raba, unaweza pia ukavaa kanga hizi ukaenda sehemu yoyote. Kwa wale ambao wanaenda church, unaweza ukavaa kanga hizi na ukawa umependeza sana katika mwendo wao wa church. Ama pia ofisini unaweza ukavaa, chuoni kwa wale wanavyuo ambao wanavaa hawavai uniform, unaweza ukavaa kanga na ukawa na muonekano mzuri wa kuvutia sana. Mishono ya kanga, mpendo wangu, ni mizuri sana kwa sababu unaweza kudesign vile vyovyote ambavyo utakavyotaka kudesign, unapendeza sana. Ukiweka mean ikiwa na ngazi mbili, upande mmoja ukiwa umeachia, unakuwa unapendeza sana katika muonekano wako huo wa kanga. Kwa hiyo jamani, kanga ni nzuri. Utamaduni umerudi tena, ulikuwa zamani, sasa hivi umerudi tena kwa kishindo, umerudi ukituletea mambo mazuri ya mishono mizuri kabisa ya kanga kama hii ambayo tunaiona. Unaweza kuchanganyia rangi kama hivyo ili tu kuleta mvuto katika kanga yako ambayo utakayokuwa umeivaa. Mimi sina la ziada mpendwa wangu, asanteni sana kwa kunisikiliza. Niwatakie siku njema, endeleeni kufuatilia TZ Fashion. Mashono mizuri ipo hapa ndani ya TZ Fashion, sio sehemu nyingine yoyote ile. Kama hauja subscribe, basi subscribe sasa hivi usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Kama mishono ya kanga leo nimeweza kukuwekea, umeiona na umefurahia sana mishono hii ya kanga. Kama umefurahia, weka vikopakopa hapo vingi vikiashiria kwamba mishono yetu ni mizuri na imependeza sana sana.